Ukiona kwenye maisha yako umefikia hatua ya watu wameacha tena kuongea na wewe, watu wameacha tena kukushauri, watu wameacha kukuonya kama walivyokuwa na kuonya mwanzo, shtuka, ujue kuna kitu hakijakaa sawa. Ukiona mke mume ameacha kabisa kukushauri, ameacha kabisa kuzungumza na wewe, uondoke asubuhi urudi jioni, hakuulizi chochote, umepika hujapika, hakuulizi chochote. Ukiona mume mke hakushauri chochote, hakuambii chochote, ukichelewa kurudi nyumbani sawa, hakuulizi ulikuwa wapi. Mwanzo mchungaji alikuwa anakufuatilia sana, lakini leo hakufuatilii. Ukifika ibadani hakuulizi, usipofika ibadani hakuulizi. Shtuka. Ikiwa ni mwanafunzi, mwalimu wako alikuwa anakufuatilia sana, lakini imefika hatua ameachana na wewe. Ukichelewa kuingia darasani hakuulizi chochote, ukiwahi hakuambii chochote, ukikosea hakuambii chochote. Mtakosea darasa zima na wote watapewa adhabu, lakini wewe peke yako utaachwa. Usifurahie, kuwa na akili, shtuka. Kifupi, ukiona haufuatiliwi na watu, shtuka. Watu walikuwa wanakushauri, lakini sasa hivi ukiwashirikisha maono yako wanakuambia unaonaje? Wanakuambia ni sawa, hawachangii chochote kwenye maisha yako. Shtuka. Hauwezi kwenda namna hiyo na ukafika. Mbele yako kuna shimo. Rudi nyuma, anza kujiuliza, anza kutafuta chanzo na sababu, kwa nini watu wameacha kusema na wewe. Ujue kuna mahali hauko sawa.